Baby, nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana. Judy. Umemuona? Judy.
Oh.
Yule mkaka nilokuambia, handsome wa kijijini. Huyo hapa.
Hapa ndipo ninapoamini maneno yako kuwa umepata mwanaume mzuri, mstaarabu na mwenye heshima zake pia. Na sitoishia hapa tu. Nitaombea Mungu awabariki kwenye mahusiano yenu. Muwe na afya tele na msije kutengana.
Judy, asante kwa dua yako. Baby, nimefurahi sana.
Hata mimi binafsi nimefurahi sana kumuona Judy. Judy, nafurahi sana kukufahamu.
Nimefurahi pia. Karibu nyumbani.
Kilio, kilio, yani ni shida, matatizo, mihangaiko. Ae, ae, ae. Homa, homa, homa zimejaa.
Halo? Mpenzi. Nitakuja muda ambao unaotoka wewe shule. Si hapo kwenye huo mti ule wa njiani? Sawa, naangalia hapa jinsi gani ya kumtoroka huyu boya hapa. Hata silipendi, anatoroka tu hivyo hivyo. Haya, poa. Baadaye basi. Mapenzi yataniua mimi. Mtoto mbichi.
Shemeji,
We. Nani shemeji yako? Eh?
si wewe hapa?
Kuanzia lini? Hivi we dada, mbona huna aibu wewe? Eh? Mbona huoni haya? Mimi shemeji yako mimi? Naomba ukome na iwe mwanzo na mwisho kuniita shemeji. Si unanielewa vizuri?
Kwani shemeji nimekukosea nini?
Na maana nataka kusema hujui ulichonikosea. Eh? Yaani wewe sio kunikosea mimi tu. Wewe na hao washenzi wenzio mnakosea kijiji kizima hiki. Hivi nyinyi hamna aibu? Eh? Unashindwa kuambia hao makahaba wenzako muame kwenye hiki kijiji? Mnatuharibia maadili. Emcheki maskini ya Mungu. Dada wa watu mzuri tu mrembo, lakini kahaba, mchafu. Maskini ya Mungu, angalia Chibu alivyopotea. Sasa nisikize nikwambie. Ni vile tu siwezi kumwambia Chibu kwa sababu tayari ameshazama kwenye penzi lako. Ila nataka nikupe kazi. Kaa mbali na rafiki yangu. Wewe kahaba, kaa mbali na Chibu. Na kama mtaendelea, basi vita yangu mimi haitoisha.
Shemeji, mbona Chibu ni kijana mkubwa sasa, na kumpangia mahusiano haipendezi. Na mimi na Chibu tunapendana shemeji.
Kwa hiyo kama Chibu mkubwa ndio nini sasa? Eh? Hebu tuongee tu ule ukweli. Msema kweli si mpenzi wa Mungu, si ndio? Hebu kuwa mpenzi wa Mungu leo. Wewe unataka kuniambia uko na Chibu tu? Lione ilivyokuwa halina aibu, mwenyewe linaitikia tu.
Unajua bwana Chibu, kuna mambo naona hapa hayako sawa, na kwa upande wangu mimi yamenishtua kweli. Unajua yule mrembo wako ambaye unampenda kuliko kitu chochote, kuna kitu ambacho kinanitisha. Kuna maneno yanasemekana hapa yanazunguka zunguka katika kijiji chetu.
Kuna nini yani? Mbona sikuelewi mwenyekiti?
Yule mrembo wako inasemekana ana HIV, yani ana ukimwi.
Mwenyekiti, yani hiki kijiji kama mtaki mimi niwe na furaha, bora mniambie tu nihame basi. Kwa sababu nimekaa bila mwanamke kwa muda mrefu sana. Leo nimepata mwanamke ambaye nampenda, natamani nimuoe, nipo kwenye maandalizi ya ndoa. Tayari mmeshaanza kumsambazia kwamba ana ukimwi. Kwa nini jamani?
Wanasema usiposikia la mkuu huvunjika guu. Mimi sasa nimekuambia kama mwenyekiti wako, nimekupa taarifa ili uanze kulifanyia kazi mapema, kama kumwacha umwache, alafu kingine uende hospitali ukacheki afya yako ili ujue wewe ni mzima au tayari ushaupata, uanze kutumia dawa. Hata mtu ukiwa na ukimwi bwana Chibu, sio kwamba ndo mwisho wa maisha. Sasa hivi unaweza ukafanya kazi zako na ukaendelea kutumia dawa bwana, eh? Kwa hiyo fanya mapema ujijue. Wahenga wanasema lisemwalo lipo, kama halipo linajongea.
Sawa. Sasa mwenyekiti, nataka nikuthibitishie kwamba jinsi gani maneno yanaweza yakajenga na yakabomoa. Na kama mimi sina bahati, basi hata wewe bahati huna.
Kivipi? Mbona unataka kunitisha? Kivipi? Kivipi mimi sina bahati kwa mrembo wangu Pacome Zouzoua? Kivipi?
Yule mwanamke uliyemchagua wewe, Pacome Zouzoua, he, ana UTI.
We, inawezekanaje mwanamke mrembo kama yule mweupe ana UTI? Chibu, hivi wewe unashindwa kufikiria kweli? Wewe unasikiliza maneno ya watu? Kwa nini usikilize maneno ya watu? Mrembo kama yule hawezi kuwa na UTI. Toka lini katika maisha yako ukasikia mwanamke mweupe ana UTI? Wanawake UTI wanakuwa weusi. Mwanamke mweupe mrembo kama yule ana UTI? Chibu, kweli? Kweli na elimu uliyokuwa nayo unakuja kusikiliza maneno ya watu? Chibu, mwanamke mzuri hawezi kupata UTI kama yule. Eh? UTI inaenda Temeke huko Dar es Salaam. UTI inaenda Buza, ndio UTI zinapatikana ukiona tu wanawake wenyewe wa Kiswahili. Lakini mwanamke mrembo apate UTI? Ulisikia wapi Chibu?
Sasa hapo nadhani umeweza kupata kitu. Hapo sasa ndio umeweza kuamini kwamba maneno yanaweza yakajenga na yakabomoa.
Hapana, ili umenishtua. Wewe vipi bwana wewe? Wewe unakuja kunidanganya mimi? Wewe umeambiwa maneno unaletea maneno mimi? Mimi hana, yani hawezi kuwa na UTI Pacome Zouzoua. Wewe vipi wewe? Kwanza umenitisha, umenitia hofu. Hata serikali yangu ikijua kwamba umenitisha, Chibu, nakuheshimu sana wewe. Mbona unataka kunitia stress mimi? Naogopa UTI kuliko kitu chochote.
Ae, ae, ae. Kilio, kilio, yani ni shida, matatizo, mihangaiko. Ae.
Wewe ndio ulikuwa nakutafuta. Yeye nasikia wewe ni moja katika wale ngubula wanaosumbua huu mtaa. Sasa nakwambia hivi. Yaani ruka urukavo, chezeni mchezavo, wafikishie taarifa wenzako. Mwanaume wangu mimi sitaki mumchezee.
Lakini dada,
Lakini nini?
mimi mbona kama unanionea tu? Mimi sihusiki hata na hayo mambo kabisa.
Koma. Si juzi nimekukuta vichochoroni pale, unambambia mwanaume wa mtu. Mimi sihusiki. Wewe nakunyosha tena kidole, nakuambia tena. Nikiwakuta na mwanaume wangu mimi. Yaani chezeni na wanaume wote wa huu mtaa, lakini yule mwanaume, yule mwanaume. Hey. Hey. Eh.
Ndugu yangu,
Na mwenyekiti,
mimi kuna jambo linanisumbua. Lakini nimeona kwa hapa kijijini kwetu wewe ndio mtu mwenye uelewa haya mambo. Kuna changamoto nazipitia zinaniumiza sana kichwa. Sasa hivi kichwa kinaniuma sana sana, iwe asubuhi, mchana, usiku, nikinywa panado natulia kidogo, yani napata maumivu ambayo siwezi hata kuyaelezea. Lakini kinachostaajabisha kingine, nimekuwa nikikojoa mkojo wa njano mpaka sasa nahisi vibaya. Afu kuna maumivu huwa nayasikia kule kwa babu, kama babu anakuwa anatoa maumivu makali sana. Sasa nawaza ni hizi kampeni zinazokaribia, kuna watu wananichezea michezo ili nianze kupata maumivu, walisi wao kiti cha mwenyekiti, sijajua ndugu yangu. Hiza kawa na logo alafu sijui.
hii hali ambayo umenielezea hapa ina siku ngapi kwako?
Siku kama 5 6 hivi, 6 7 8, yani umo.
Hilo gonjwa ambalo linakusumbua nimeshalifahamu,
Ina maana huu sio uchawi?
ni UTI.
We baba wewe. Mimi na utu uzima huu niwe na UTI? Kiongozi wa chama na serikali niwe na UTI? Sababu zipi zinazokuonesha mimi nina UTI?
Sasa nikuulize swali mwenyekiti, choo chako ni kichafu?
Mimi choo changu sio kichafu. Yaani sio kichafu kabisa. Mimi kwanza nina sinki jeupe nilopewa na diwani mwaka jana. Ndio nimeliweka chooni kwangu. Safi kabisa. Choo changu hata ukikitizama kina nidhamu. Kuna maji, kuna kila kitu. Ukiingia mwenyewe unaweza kula hata chakula.
Jambo la pili, UTI inapatikana kwa mwanamke mkijamiana. Vipi na hapo mwenyekiti?
Sasa hapa kwa upande wa mwanamke hapana, hicho kitakuwa choo. Inawezekana choo changu ni kichafu bila mimi kujua kwamba choo ni kichafu.
Mwenyekiti, mwanaume kupata UTI kupitia choo ni asilimia chache sana, lakini mwanaume kupata UTI kupitia mwanamke ni rahisi sana. Wewe utakuwa umepata kupitia mwanamke.
We ni mwanaume mwenzangu. Kuna muda binadamu mwili unahitaji. Kwa unapohitaji moyo nao unakusukuma fanya. Sijui umenielewa hapo. Sasa kuna kibonzo kimoja nilikikamata ndugu yangu. Sasa sijui ndio kimenipa huu ugonjwa. Nifanyaje kaka?
Nikupe ushauri, unatakiwa kwenda kupima hospitali.
Kaka, niende tena hospitali, si fedha hii.
Ni kweli kabisa, watu wengi mnakosea, mnapougua mnakunywa dawa kabla kwenda kupima, ila utakapokwenda hospitali madaktari watakupa namna gani nzuri ya kuweza kutumia dawa ili uweze kupona haraka. Mwenyekiti wangu.
Sawa.
Mpenzi wangu Mazonge, ndio maana nakupendaga sana. Kwa kuwa unanijali, unanisamini, na ndio maana na enjoy nikikutana na wewe. Tofauti na ile bwege langu la nyumbani. Mazonge mpenzi wangu. Mke wangu, unajua unanizalilisha hapa barabarani, tu tukazungumze nyumbani basi.